Jina ni Konko News ndani ya Sessan Online Media. Hii tena ni Sessan Sport. Ilivyoada kila siku kama kawaida ni kupita viwanja, kupita mitaani mbalimbali kwa ajili ya kujadili mengi ya kimichezo, na leo tunajadili mchezo mkubwa ambao tutakwenda kuangalia hivi karibuni ni Manchester United dhidi ya Arsenal the Gunners. Na mchezo wa leo ni Arsenal the Gunners atakuwa pale Emirates kumkaribisha club ya Manchester United. Ukumbuke kwamba matokeo ya mwisho Manchester United dhidi ya Arsenal the Gunners, Manchester United aliibuka na ushindi wa mabao 3-2. Je, mchezo wa leo utakuwaje na utakaje? Naanza kwa shabiki wa Arsenal, anauzungumziaje mchezo wa leo?
Mi kama mwenyeji, mchezo wa leo ni mchezo mzuri na ni mchezo rahisi kwangu.
Mchezo rahisi kwako kivipi? Ulikula tatu wewe.
Kipindi kile kikosi hakikukaa vizuri, hatukuwa na chemistry nzuri, ndio maana tukawa tumefanya vibaya, ila mechi hii fuatilia tu background.
Ndio.
Mechi iliyopita tumetoka kumwadhibu vikali ndugu yetu Chelsea, na ndivyo tutakavyofanya kwa mechi hii ya leo.
Ndio. Vikali mno. Kwa hiyo kumwadhibu Chelsea ilikuwa ni salamu kwa Manchester United.
Ni kawaida, lakini japo ilikuwa kwenye ratiba ilibidi tushinde, lakini ilikuwa ni salamu pia.
Ndio, Ilikuwa ni salamu.
Kwa hiyo na leo Manchester United goli 2 tumemfunga chache sana, goli 2.
Anasema leo Manchester United 2 kafungwa chache. Yaani chache 2 Manchester United. Haya, narudi kwa Manchester United. Anauzungumziaje mchezo wa leo dhidi ya the Gunners?
Mchezo wa leo ni mgumu sana, lakini sio kihivyo kwa Manchester kwa sababu tuna background nzuri sana na Arsenal the Gunners.
Arsenal. Ndio, ndio.
Japo wametoka kushinda mechi iliyopita, lakini leo natamba tena.
Ndio. Au sio?
Siwezi kufungwa mechi mbili mfululizo.
Umekula 4 wewe.
Navunja mfupa leo.
Umekula 4 kaka.
Haina shida. Nne ni kawaida. Liverpool wako vizuri.
Liverpool wako vizuri.
Wako vizuri.
Lakini sio kwa Arsenal.
Sio kwa Arsenal.
Yaani kwamba 4 itakufunga Liverpool, sio Arsenal.
Arsenal.
Arsenal kukufunga ni mwiko.
Yaani ni hapana. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Okay, mimi labda niseme tu kutabiri hadi mfungaji. Ronaldo goli 2.
Ndio. Ronaldo goli 2.
Ushindi 3-1.
Ushindi 3-1. Ronaldo goli 2. Hilo lingine sijajua ni la nani. Bana, hii ndiyo Sessan Online Media. Kazi yetu ni kukujuza tu mengi ya kimichezo. Lakini baki nasi, baada ya matokeo tutaendelea tena. Asante. News kama ilivyoada Sessan Sport. Na tulikuwa hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Manchester United dhidi ya Arsenal the Gunners, na mchezo huo kutamatika Arsenal the Gunners kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, na bao la kwanza la Arsenal lilifungwa na Nuno Tavares, na bao la pili la Arsenal lilifungwa na Bukayo Saka, na bao la tatu alilotamatisha ushindi wa Arsenal ni Xhaka ama Granit Xhaka. Na huku bao moja likifungwa kwa upande wa Manchester si mwingine ni yule yule mwamba muda wote CR7 Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, mwamba huyo wa muda wote. Na nikiwa hapa na mashabiki, mojawapo hapa ni shabiki wa Manchester United, mwenzangu huyu jezi najieleza ni shabiki wa Chelsea, lakini pia ameuangalia mchezo wa Arsenal the Gunners, atatuambia kiundani na atatueleza mchezo namna ulivyokuwa. Bana kaka, inakuwaje?
Safi bwana, vipi?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bana, Manchester kafungwa bao 3-1. Unaizungumziaje Manchester?
Ni mwendelezo mbaya tu wa timu yetu. Kwa hata mimi sikutegemea kikubwa sana katika game ya leo. Nilijua tu kwamba kitakachokuja kutokea ni hichi. Lakini ni mpira.
Is the football.
Of course.
Ulistahili matokeo nje ya ushindi, nje ya kufungwa kwa Arsenal?
Tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Tunawapa credit Arsenal. Nafasi walizotengeneza wamezitumia, basi namshukuru Mungu.
Aha, sawa sawa. Huyu ni shabiki wa Manchester United ameinua mikono juu. Mchezo mpira ni mchezo wa fair play. Ananyanyua mikono juu kwamba Arsenal wametuadhibu pale walipofanya makosa. Niko na shabiki wa Chelsea hapa aliotoka kushughulikiwa na Arsenal the Gunners. Kwa dawa bado inaendelea. Bwana kaka, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko poa.
Umefurahi Arsenal kushinda au umechukia?
Mimi nimefurahi.
Kwa nini umefurahi?
Kwa sababu Man U ni timu ambayo si support.
Kwa sababu Man U ni timu ambayo support.
Sijawahi support.
Aha, na je, leo Manchester kufungwa na Arsenal ni kwamba Arsenal kaupiga mwingi ama chupli chupli?
Hapana, Arsenal alionekana bora tangia game ya Chelsea.
Ndio.
Alionekana bora.
Ndio.
Hata leo wamedhihirisha ubora wao.
Ndio.
Man U ndio hivyo, tumeona wame drop tangia game ya Liverpool, wamefungwa goli 4. Leo anakuja kuruhusu goli 3.
Jumla.
Game 2 goli 7.
Ndio.
Arsenal ni bora.
Arsenal ni bora.
Alistahili kushinda.
Alistahili kushinda. Na huyo ni shabiki wa Chelsea akiwa ameshatoa maumivu yake ya juzi aliyotoka kufungwa 4 na huyu huyu Arsenal the Gunners. Bado anaendelea Arsenal kuendeleza na kichapo. Game ijayo yuko na Spurs, atatoka kweli?
Arsenal. Hapo inakuwa ngumu kidogo kutabiri wana mchambuzi.
Inakuwa ngumu.
Lakini kwangu mimi naombea sare tu.
Unaombea sare?
Naam.
Una imani ya top 4 kaka mpaka sare?
Top 4 kwa United?
Ah, kwa United ni uongo bro. Sisi msimu wetu ushaisha.
Ushaisha.
Yaani hapa tunachofanya sasa hivi ni kukamilisha ratiba. Msimu ujao kocha aje aanze kusuka timu. Tuangalie msimu ujao, lakini sisi msimu wetu bro ushaisha.
Oh. Kinyonge kweli kweli, Manchester anamaliza msimu. Ehe, vipi Arsenal na Spurs? Unampa nani hapa?
Hiyo ni dabi, siwezi tabiri. Hiyo ni dabi, game itakuwa ngumu, lakini nampa Spurs.
Unampa Spurs?
Yeah.
Arsenal anakufa.
Yeah.
Bwana, Arsenal anakufa na Spurs kwa mujibu wa shabiki wa Chelsea ametabiri mchezo huo wa Arsenal na Spurs. Na langu jina ni Konko News nikiwa katika viunga hivi vya michezo kushuhudia mchezo wa Manchester United dhidi ya Arsenal the Gunners. Mengi tutakuletea ndani ya Sessan Online Media, cha kufanya ni kusubscribe ili wewe kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Asante sana.
Sasa.